Shem. Shem. Nani ambaye amekufanyia hivi shemeji yangu?
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti
Bana, kama kawaida. Da, wamangu nimekupigia simu mapema sana lakini haukupokea babu. Nini shida?
Mwanangu wewe nimekwambia mara ngapi? Nimeshakwambia mara nyingi simu yangu imeharibika. Ha? Unakuwa mwanangu yani kama uelewi. Familia.
Sema mwanangu, mimi nakujuaga bana, wewe mzembe sana. Yaani mwanangu wewe kwenye swala la simu yani ni mzembe wa balaa, lakini sio swala. Umguu wa kwako. Yaani unavyoona hapa na kipengele changu huko yani na jambo langu najua. Nahitaji key yako, namaanisha funguo na geto lako na jambo langu siku ya leo.
Hasa mwanangu wewe unahitaji geto langu. Hali ya kuwa wewe una geto lako. Yaani wewe kila mara ukiwa na changamoto yako unakuja kwenye geto langu. Unaona naingia akilini mwanangu hiyo.
So majanga babu, yani iko hivi. Mimi ningesema kwamba nimchukue ile mandi nimpeleke pale maskani kwangu. Hata pale kuna vitu hivyo viwili. Kwanza Mazausi mwenyewe anakaa mdomo, mwenyewe unamfahamu Mazausi wangu. Alafu pia kitu kingine mimi sasa kile mandi afahamu kwangu. Hapa juzi tu kando kanipigia simu bana, baby nioe, baby nioe. Sasa mwenyewe kwenye kuoa yenyewe Charles. Bado mimi sitaki kuoa sasa hivi. Kwa hiyo nikawaza, nikasema mwanangu yupo. Kwa hiyo kwanza niko kwa James nikaomba key yake ili mimi kama jambo langu.
Unawaleta kwangu. Sawa, hutaki wapajue kwako. Haya, huyu hapo umemleta amegangania kwenye geto langu. Yaani mfano demu wako huyu umemleta amegangania kwenye geto langu inakuwa hii. Alafu kitu kingine mwanangu, mbona wewe unakuwa malaya sana? Kwani hutaki kuwa kama sisi hapa? Mimi nikipata demu moja natulia naye. Lakini kila demu tu wewe unapita naye. Kila demu ukimwona tu unapita naye. Wa mwanangu, yatakuja kukutokea puani siku moja.
Hebu subiri kwanza. Yaani unaniponda mwanao, yani unani kan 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 uongo babu. Wewe funguo unipa unipe.
Nisikilize, nakugea huu hapo ufunguo. Lakini zingatia kitu kimoja. Ukimaliza mambo yako chap. Na mimi hapa nilikuwa naingia kule mtaani. Hapa nataka nirudi chap chap niendelee na mambo yangu.
Babu, kwanza muda wenyewe unapotea. Eh, bete key bana.
Wewe shika ufunguo.
Masuala ya ufunguo na unaongea sana babu, dakika za mwisho unanichosha mwenyewe hapa na jambo langu unajua.
Au sio?
Eh, kibabe mwenyewe sijui witch doctor.
Unaninyang'anya kibabe yani. Au sio?
Takuloga, changanya.
Fresh mwanangu, sikia mwanangu.
Yo.
Yaani sio kuleki tu hadi mashuka.
Tufue.
Eh.
Ah, kwa hiyo siku kama loji yani. Hizo.
Wasikia mwanangu? Ah, sio hizo yani.
Ah, hizo. Ni hivi hivi. Hizo. Ni hivi.
Eh.
Koma wewe.
Haya fresh mwanangu.
Nateseka we, nakonda we, maumivu yamejaa ndani ya moyo. Nateseka we, naumia we, siwezi sema kama
Mai, vipi?
Safi na wewe?
Fresh mwambie kama kawa.
Kama kawaida.
Mama jambo.
Majambo.
Mmoja yupo.
Nyumbani.
Karibu mwaya.
Na swali tu baby. Mbona huku na sio kule kwa siku zote?
Hivi nilikuwa sijakwambia.
Hujaniambia.
Ah, samahani kwa mama wangu. Sema nini? Kule mimi nimeshahama. Maana mama nyumba wangu da kelele kibao mazinzongo na tumeshindwana. Kwa hiyo kifanya mimi ikabidi nihamie huku, ila tu samahani kwa sababu sikukwambia mapema hii taarifa.
Lakini baby, sawa umehamia hapa. Kuna kitu hakiko sawa unajua.
Ni yenyewe kwa upande wangu ilikuwa kama ni dharura. Kwa hivyo kuhusu vitu vingine visikupe shaka, yani usivihofie sana, ila next week ukija utavikuta.
Sawa, lakini baby mimi nimekuja hapa nina wazo.
Wewe tena mama vitu vitu. Haya.
Si unajua mimi kuwagaga nyumbani nimechoka eh?
Ai,
Unasingizia naenda wapi naenda wapi, mimi naona hajakaa sawa. Kwa hiyo nikaa nimewaza, nikachukua vitu vyangu nije navyo tuishi kama mume na mke.
Unajua katika miaka yote ambayo tumefanya mimi na mahusiano haukuwahi kuja na pointi ya msingi kama hii, lakini nashukuru leo umekuja na hiyo pointi ya maana sana, tena ni pointi ya maisha. Sasa wazo lako ni nzuri, nimelipokea 100%. Yaani kumbe kukupendeza sijakosea, yani ni kwamba ni mwanamke ambaye una akili. Lakini sasa hapa na kipengele kimoja tu. Kuna rafiki yangu niseme kwanza primary. Tumesoma wote primary Bugiri huko. Sasa amekuja huko town kutafuta maisha. Kwa hiyo ndo naishi naye hapa. Lakini jana akanieleza kwamba bwana, siku chache baadaye, kwanza tunapoongea leo, ataondoka kwa sababu tayari ana kazi. Kwa ataenda huko kwa maisha yake na mimi. Kwa hiyo hapa nilikuwa na mamangu uvumilivu. Vumilia mpaka atakapoondoka then utakuja.
Shantoa kwenye mudi tayari.
Tatiana, baby, hebu sikia basi. Mai, sasa ukinuna baby itakuwaje lakini? Yaani sasa ukininunia hapo na sisi utatengeneza kitu gani? Hebu mimi tuelewane. Mimi nimesema hivi, huyu mtu ataondoka ni hivi karibuni. Na naomba baby unielewe kwa hilo baby. Mbona mambo ngapi tunaongea baby nini tunaelewana? Kwa nini hatuwezi kuelewana mimi na wewe?
Njaa inaniuma. Unajua njaa inaniuma? Njaa inaniuma vibaya mno.
Sasa ungesema tu kama unaumwa njaa mambwembwe kibao. Utanifilisi. Haya, haya, niambie utakula nini kwanza?
Hilo ndo swala. Nataka chipsi kidali na Pepsi ya baridi.
Ah, sio maziwa mgando. Basi, basi, basi. Sasa sikiliza. Hapo kwenye nani, hapo kwenye nini? Hapo kwenye kidari hapo. Hapo kidogo iondoe hiyo. Hapa sasa cha msingi naona la maana. Chips kavu ya kushiba. Unaweka na vikorombozo kwa juu vile vya kutosha. Shaki mitano hii tena naye ya kutosha. Na hiyo nini nimesema?
Pepsi ya baridi.
Pepsi, hiyo hiyo. Kwa hiyo nafikiri basi nikakuchukulie. Au unasemaje mpenzi wangu?
Sawa sawa, nitakula. Nauma.
Awe mtoto bwana utanitoa roho. Subiri hapo.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi. Hey, nateseka we, nakonda we,
Mwanangu, useme kwamba sasa hivi umeshamaliza.
ndani ya moyo
Ndugu yangu, umekuwa kuku. Dakika moja, mbili, tatu umeshamaliza.
Yaani sasa yani James, unajua mtu akikuheshimu mheshimu bwana. Kwa hiyo sasa mimi kuku. Yaani chaka shuka. Au una maana gani?
Ah. Kwa hiyo yani mimi nikafikiria unavyokuwa unajitapa naenda raundi moja, raundi mbili, raundi tatu, raundi nne, raundi tano mpaka raundi sita. Mimi nikajua unakuwa unaongea ukweli. Dakika 3. Au kwa sababu mwanangu mimi nimekuambia kwamba chapu chapu hapa narudi, yani ufanye chapu.
Hasa leo ndo nimejifunza ubaya kukurupuka. Yaani jambo la ulijua kukurupuka ungeniuliza shemeji yuko wapi nikujibu. Sasa sikia. Kabla ya mchezo, ufika pale mati mara pa baby mimi nina njaa. Baby mimi nataka kula, sasa ningefanyaje? Au ningeingia mchezoni kwa njaa wewe kuweza. Kwa hapa nisubiri nikuelekee nikupe misoropa hapa nenda hapo kwa Isa kwenda kuchukua kiepe. Kiepe yai nampelekea ashibe show zianze. Au unajua mimi ulijua nini? Kwamba mimi kuku chapa mara moja nashuka.
Mwanangu. Yani maana kwamba amefika haujafanya chochote na kuigusa hujaigusa, amekwambia kwamba ukafuata kiepe.
Ah.
James, hebu tuheshimiane kidogo. Kwanza mimi hapa nipo unanichelewesha. Nimesema hivi naenda kumchukulia bebi wangu, cheusi wangu mimi, Tina Tina, kiepe. Sasa wewe sio kilapo kipi?
Au ndo ule msemo ambao unasema kwamba tunakula kwanza alafu ndo tunakula.
Au unajua mimi ulijua nini? Kwamba mimi kuku uchapu mara moja nashuka.
Sikia mwanangu, mimi nilikuwa kule, nilivyofika mtaani kule nimekutana na washikaji walikuwa na kazi. Sio kazi yangu ya kufunga umeme. Kwa hiyo hapa nataka nifate vifaa, ndo maana nilikuwa nimekuja kufuata vifaa.
Utapigwa shoti za mdomo ise. Utapigwa shoti za mdomo, shauri yako. Sasa kwa mwanangu na kukuta maskani au wewe ndio wewe amsha popo?
Haunikuti hapa, ni chapu na kuondoka. Wewe yani kama nitachelewa wewe unaweza ukaacha ufunguo mazingira hapo, maana si nikuelekeza simu yangu uongo.
Sasa sikia baba, sikiliza. Angalizo. Kule kuna shemeji yako kavaa kitenge, kisui kanga kuna shemeji yako. Sasa tafadhali.
Hivi unajua mwanangu, mimi tabia za umaraya sina sasa hivi.
Wewe tena.
Yaani pigo za inhaya sasa hivi hamna.
Fundi umeme.
Au sio? Haya, unaangalia kwa chini kidogo. Haya poa mwanangu, oa mani. Mimi nafika hapa natoka, kwa hiyo mko wako yupo salama.
Poa limeisha.
Oa baadaye mani.
No.
Haya.
We malaya, umefuata nini kwa mpenzi wangu?
Mpenzi wako? Hivi unajisikia unachokiongea we binti?
Yaani mimi naongea na wewe unaongea. Hivi unajiamini nini hasa?
Sasa vinanihusu nini mimi vya wewe na wewe mpenzi wako mmetoka wapi? Wewe dada chizi eh?
Hivi wewe mwanamke una akili kweli? Hivi unajua mimi na mpenzi wangu tumetoka wapi? Afu from nowhere tu unatoka huko na mara yako unakuja kwa mpenzi wangu. Alafu mimi naongea na wewe unaongea.
Mimi nipo kwa mpenzi wako ama wewe ndio upo kwa mpenzi wangu?
Yaani wewe malaya unajiamini sana, si ndio? Mimi nakwambia niko hapa kwa mpenzi wangu. Na wewe unaniambia kwamba uko kwa mpenzi wako. Yaani naongea na wewe unaongea. Sasa ngoja nikuonyeshe. Kufa wewe mwanadamu wewe, laana suma kawe.
Shem. Shem. Shem lake.
Wa mchumba. Wa cheusi. Wewe nini tena?
Ah. Mwanangu. Yaani mimi nilikuwa siusikii kabisa hata mlango.
Sasa mpaka saa hizi. Wewe pale mlimani pale muda wote. Umesema kama unakuja ni maskani alafu unachimba. Sasa mbona tena hapa?
Yule mshikaji kule amenipigia simu kwamba kidogo kama ameahirisha. Yaani nisiende kwa ajili ya kurekebisha.
Kwa hiyo ndio kujifungia ndani ile na ninakomea. Mwanangu unazingua wewe. Oya James. Tina yangu yuko wapi?
Sasa mwanangu, wewe unaniuliza kuhusu mpenzi wako? Yaani unaniuliza kuhusu Tina wako.
Hivi James, kuna nini mneti na utani kwenye masuala kama hayo mshikaji wangu? Nakuuliza swali, Tina wangu yuko wapi?
Unashindwa kunielewaje? Wewe umeniambia kwamba ndani umemwacha mwanamke. Nimefika hapa mwanamke hayupo. Sasa unavyoniambia kwamba Tina wako yuko wapi? Tina wako yuko wapi? Unajua unakuwa unanichanganya ndugu yangu.
Kwa mwanangu mimi sasa nilikuwa chizi kwamba nimekufuata muda ule kuomba funguo, yani ili niuweke uje kwa pambo. Oya mwanangu sikia. Nilikuwa na mtoto mkali humu ndani, mchuchu wangu Tina nilikuwa naye na ndo kaniagiza hichi kipaselo nikiona hiki. Kaniagizia maana kaniambia nisikia njaa. Kwa hiyo ni dakika 10 tu iende irudi hapa na kukuta wewe umeweka ile komwe lako. Namtaka Tina wangu. Sema siara.
Mimi nasema hivi, nimefika hapa sijamkuta mwanamke ambao unamuongelea wewe. Kwanza mimi nikawa najiuliza jamaa wangu ameanza uongo lini huyo?
James, come on. I'm okay, unajua. Niko sawa. Na anachokisema kinamaanisha tulikuwa huku ndani wawili. Mimi na
Sasa mwanangu mimi nitakuamini wewe umeniambia ndani kuna mwanamke, lakini mimi nimefika mwanamke hayupo. Sasa nakuaminije hapo? Kwani wewe huna namba yake? Si umpigie?
Kumbe una akili. Namba nayo. Wewe mwanangu. Tina, where are you my love? Tina, where are you my love?
Wewe usinichezee mchezo ndugu yangu. Usinichezee mchezo wako. Yaani maana yake ulikuwa na mwanamke hapa, umetoka yeye ameondoka na umemfuatia chakula. Na unampigia simu akupokelee wa mwanangu. Afu nilikuwa nakuomba kitu kimoja. Mimi sitaki mchezo ya kijinga kijinga kama hiyo. Kwa hiyo kama wewe unaweza tembea mwanangu.
Huwa James, samahani. Mimi kugombana wewe huwa siwezi na sija kusubutu hicho kitu. Mimi nafikiri nitamtafuta kwa namna nyingine. Nikitoka hapa nitajaribu kupita kwenye njia zake ambazo nazijua. Kwa marafiki zake nitajaribu kumuulizia. Alright guy?
Nenda umtafute sasa, unamtafutia ndani kwangu.
Okay basi guys, natosha. Mimi hatuwezi kugombana bana. Mshikaji wangu.
Sio kwamba tuweze kugombana, wewe unakuja mke wangu yuko wapi? Mke wangu yuko wapi? Oa, tembea mwanangu.
Wewe unichalazia sio?
Ah, sio nakuchalazia, wewe nenda mwanangu.
Tina. Tina.
Shoga yangu, mbona nimegonga mlango kwa muda mrefu sana na hujaja kunifungulia, shida nini?
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni
Hapana tu rafiki yangu, kuna vitu nilikuwa narekebisha rekebisha tu hapa.
shida zote mwanenu mimi.
Hapana, au umegombana na bwana shemeji? Maana na wewe kwa mapenzi umezama.
Nakonda we,
Umeanza sasa na wewe. Mimi mbona na shemeji yako tuko sawa tu.
yamejaa ndani ya moyo, nateseka we, naumia we, siwezi sema kama
Huo ni wasiwasi wako tu.
Kweli unanificha mimi?
nitakoma.
Je, kumbuka mimi na wewe tumetoka mbali. Kwa hiyo wewe ukinidanganya mimi, yani mimi naelewa.
Shikamoo mama.
Shikamoo ya nini mwanangu? Hmm? Shikamoo ya nini? Eh, unajua sasa hivi ni miezi mingapi na kuvumilia hapa, una kazi tu ya shikamoo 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 ya kazi gani? Mimi hapa ninachotaka nataka hela mwanangu.
Mama, nilikuwa nakuomba univumilie. Sasa hivi kidogo nilikuwa na matatizo, lakini muda sio mrefu mama, nitakulipa kodi yako.
Yaani sasa nisikilize kwa makini. Kwa sababu hapa mjini mtu sio kila siku nivumilie nivumilie nivumilie. Hii nyumba sio kwamba imejijenga yenyewe. Hapa watu tumetumia pesa. Sasa mimi nikaage na kuvumilia, univumilie nivumilie. Nakupa siku hizi 3. Kama utakuwa hujanilipa uhame. Nimemaliza.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi.
Najua sana tu rafiki yangu kwamba tumejuana mimi na wewe muda mrefu na unanijua fika, lakini kama nilivyokuambia mimi niko sawa tu, mbona rafiki yangu, mimi niko poa kabisa, wala usio na wasiwasi na mimi.
Basi sawa. Unajua sijawahi kuona na muda mrefu, kwa hiyo nimeona nije nikutembelee.
Basi sawa rafiki yangu, nashukuru sana kwa kuja kunitembelea. Karibu.
Vipi, hata chai hujafika?
Hapo uongo rafiki yangu, mimi sijaandaa hata chochote.
Okay, sawa basi.
Haya poa, mi nipo.
Siku tatu siku tatu siku tatu, siku tatu.
Unasema upo nyumbani?
Eh, nipo hapa nyumbani kwako.
Yaani nyumbani kwangu pale pale ninapoishi.
Eh, si ndio hapa unapoishi hapa, nipo nyumbani kwako hapa.
Mdogo wangu unazingua, naomba unisikilize. Mimi pale nyumbani nimeshahama kabisa.
Umehama? Na wakati juzi umeniambia upo hapo nyumbani.
Wewe unakujaje bila kunipa taarifa hata kama tumeongea juzi? Nisikilize mdogo wangu, mimi hapo nimeshahama na sipo Dodoma sasa hivi. Mimi sasa hivi nipo Singida.
Singida? Bro, jana tumeongea, juzi tumeongea. Wewe unasema sasa hivi leo hii unaniambia upo Singida. Umeenda saa ngapi?
Ndio jana tuliongea, mimi na wewe jana tumeongea, lakini sasa wakati unakuja ungeniambia kama unakuja huku. Kwa mdogo wangu hapo atakuitia mwizi. Mimi nilikuwa nakuomba kitu kimoja, wewe ondoka hapo mapema kabla hujakuitia mwizi. Hicho ni chumba cha watu na kuna watu wengine wanaishi kwa sasa hivi.
Sawa bro, kama umeamua kunikataa, wewe nikatae. Haina noma.
Sasa anakujaje bila kuniambia? Ah, kiamu.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi.
Kweli nimefunga hapo nyumbani.
Hey, nateseka we, nakonda we, Maumivu yamejaa ndani ya moyo, nateseka we, naumia we, siwezi sema kama nitakoma. Ninalia naumia mwenzenu, ninalia nateseka mwenzenu, kazi imenilemea mimi,
Mama,
narudi zangu maskani.
mama.
Jamani, mbona umenishtua hivyo?
Vipi mama, mbona unajinamia? Unaonekana ni mtu mwenye mawazo mengi sana.
Hivi mpaka sasa hivi umeshawasiliana na dadako Tina?
Yaani mama, kuanzia asubuhi sijawasiliana naye, kila nikipiga simu haipokelewi. Kuna muda nimepiga simu ikawa haipatikani. Sasa hivi tena nimejaribu kupiga simu haipatikani. Alafu mbona dada Tina sio kawaida yake kutokupokea simu wala kutokupatikana.
Mwenyewe simu haipatikani usiku mzima, yani sikulala leo wanangu. Najifikiria sio kawaida ya dada yako Tina kulala nje. Olivia mwanangu, kweli.
Hey. Mm. Oh. Hey. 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 Mm. Hey. Mm.
Nakuomba kama utakuwa na muda tukutane sasa hivi.
Yaani sasa hivi?
Ndiyo, kama utakuwa unaweza tukutane mazingira ya Bambalaga.
Sawa.
Yaani mama, mtu ambaye ninamfahamu, mtu wa karibu aliokuwa naye na mahusiano ni Kelvin basi. Sasa mama, cha kushangaza, mbona Kelvin amenipigia simu naye anamuulizia Tina huyo huyo? Lakini toka jana usiku ananiulizia Tina, leo asubuhi Tina amenipigia anamuulizia Tina.
Ulimpata?
Yaani hapa sasa sielewi jambo gani limemkuta dada Tina huko alipo.
Sasa tunafanyaje? Kweli sio kawaida yake mwanangu kulala nje pasipokuwa na sababu maalum, na sio kawaida yake kutokuwa na mawasiliano. Sasa tunafanyaje mwanangu?
Au mama, cha kufanya tu tuende polisi,
Polisi tena si anakuwa makubwa mwanangu.
maana mtu asipopatikana masaa 24 anatakiwa tulipoti polisi.
Mi navyoona mwanangu, hebu tuvute muda kidogo, tuwe na subira. Yawezekana atakapatikana, maana watoto wa siku hizi nyinyi jinsi mlivyo, mnajichukuliaga maamuzi mkononi.
Sawa mama, ila mi na wasiwasi huenda jambo baya limemkuta dada Tina.
Siku tatu siku tatu siku tatu, siku tatu, siku tatu, mateso mtupu.
Vipi shoga yangu Zawadi?
Poa.
Uko poa lakini?
Niko poa.
Ila shoga yangu toka jana hadi sasa hauko sawa. Shida ni nini?
Mi mbona niko sawa tu rafiki yangu. Nisha kwambia mi niko sawa tu. Sema tu kuna mambo tu fulani yananisumbua sumbua, lakini mi niko sawa tu mbona.
Lakini si ndo naye kuona. Sio kwamba wewe ndo unajiona, mimi ndo ninaye kuona. Kwa mimi nikwambia uko sawa, uko sawa kweli.
Wala usio na wasiwasi na mimi.
Basi sawa, hamna shida. Nimekuja kukupitia twende kwenye sherehe ya Ana. Si unajua leo siku yake ya kuzaliwa?
Hapo kwenye sherehe rafiki yangu, uongo. Weza kwenda. We nenda tu.
Hapana bwana, si unajua ni umepoa sana. Twende basi hata ukachangamke kidogo bwana, usinifanyie hivyo. Si unajua ni umepoa sana ujue.
Kwambia mimi siko sawa. Hata nikienda kwenye hiyo sherehe, mimi nitafanya nini? Yaani sana sana tu nitaharibu sherehe. Kwa hiyo mimi ninachokuomba wewe nenda tu. Ukishaenda mwambie Ana hivi, Zawadi hayuko sawa, atakuelewa.
Basi sawa. Nikakuletee nini?
Niletee keki tu inanitosha rafiki yangu.
Acha niende mimi, maana nisipoenda mimi atajisikia vibaya. Si unamjua naye jinsi alivyo.
Nenda kanipitie na mimi.
Okay, poa.
Basi sawa rafiki yangu, sherehe njema.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi. Hey, nateseka we, nakonda we, maumivu yamejaa ndani ya moyo, nateseka we, naumia we, siwezi sema kama nitakoma.
Da shemeji.
Niambie shemeji.
Kama Ah, ududu.
Kama kawaida.
Sio shida, sijui niseme tatizo, sijui ni hapo niiwekeje. Sema namtafuta Tina.
Tina? Tina yupi huyo?
Tina huyu wa kwa mzee Makoa pale bondeni kwenye mizambaro hapa pembeni. Bibi shem, mbona kama ile unastaajabu?
Ah, hamna shem, mimi mbona niko sawa tu. Sema nini? Kwani huyo Tina wewe ni nani yako?
Ah, bana mimi Tina ni mpenzi wangu. Na sio tu mpenzi wangu, yaani ni Tina ni mchumba wangu, yani kindaki ndaki. Yaani leo kesho yani ndoa tu, unajua.
Sasa shemu, imekuwaje kwaje mpaka unamtafuta?
Bwana we. Hii story sijui niifupishe, nadhani niifupishe tu. Ilikuwa hivi, majuzi hiyo nilimchukua Tina yangu leo tukaenda kwenye geto la mpenzi wako ine haya.
Ah, mpenzi wangu mimi.
Ehe, sasa before hatujafanya chochote akaniambia bana, mimi hapa najisikia ile njaa. Akasema basi poa mama mtu nikule, yani nikufanyie mchakato upi wa msosi? Akaniambia baba mtu, itakuwa sawa kama ukanileta chips, unajua zile chips kavu na mishikaki kadhaa, lakini usisahau tekerei, mirinda. Ah, fresh basi mimi baba mtu, sogea nikajikakamua kiume. Nga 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 mashopu nini nga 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 kwenye nani cha chips. Sasa sina nataka kurudi. Da. Oya. Nakuta manyoya hamna mtu mwanangu. Yaani angaza angaza huko na kule hamna mtu.
Lakini bwana Shemegi, mimi nikwambie ukweli. Huyo demu mimi nina miezi miwili nyuma sijamuona. Yaani kiufupi na muda mrefu sijamuona. Ningekuwa nimemuona ningekwambia tu.
Yaani kitu kingine. Ukimuona wewe namba yangu sio shemeji yangu, ukimuona ni cheki. Ila pia utamwambia na yeye anicheki.
Basi sawa shemu, haina shida, hilo kwangu limeisha.
Hizo imeisha hiyo.
Kama kawaida shemu.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi.
Mwanangu, mimi nimekusimamisha hapa kwa jambo moja. Kuna mchongo nilikuwa nataka nikupatie.
Kazi gani?
Kuna shimo moja hivi nilikuwa nataka ukalichimbe. Wewe kazi tunapigaga sana hizi. Na hilo shimo nilikuwa nataka ukalichimbe usiku wa leo leo.
Usiku wa leo?
Eh.
Ah, mbona kipengele? Kwa nini sio kesho?
Ila ameniambia kwamba hilo shimo anahitaji likachimbwe usiku wa leo leo. Maana kwa kesho haitowezekana kabisa.
Hapo ni sikufiche, sababu siku ya leo ni siku muhimu sana kwangu. Naenda kukutana na mtoto mzuri. Umeona, anatoka wilayani anakuja anapitiliza. Kwa hiyo yani nikimkosa manake simpati tena sasa mpaka labda kipindi kijacho.
Mwanangu, yani unaacha kazi kwa sababu ya mwanamke. Mwanangu, unajua ile zamani Watu ndio walikuwa bado hawajapata ufahamu. Mtu alikuwa anang'ang'ania kae na mwanamke ndani, ndio maana alikuwa anakufa maskini. Lakini kwa sasa hivi mwanangu, sisi hatuachi kazi, ila tunamwacha mwanamke ili tukatafute pesa. Sasa wewe mwanangu unasema kwamba unaacha kazi kwa sababu ya demu. Yaani demu kwa sababu anakuja geto ndio maana unaacha kazi. Mwanangu unazingua sana. Ache kazi.
Shida nini blaza? Shida elewa neno leo. Yaani nikimkosa leo ndo basi, yani nishaharibu kila kitu.
Mwanamke yeyote ambaye ana akili timamu lazima mpende mwanaume ambaye anafanya kazi. Kwa sababu mwanamke huyo anapokuja geto kuna vitu ambavyo anahitaji, anahitaji mahitaji. Anahitaji umhudumie, umpe vitu fulani hivi, kwa sababu atakuja pale atahitaji kula. Hasa utamlisha na nini? Wewe unaisubiria ya kesho, ya kesho mwanangu iachie kesho. Ya leo fanya. Ukipata kitu cha kufanya leo fanya kabisa.
Sasa unaonaje kwamba ya leo nifanye leo nikaenda kuonana na mtoto mzuri, afu ya kesho niache ya kesho?
Ah, poa, wewe kama unaenda kumfuata demu leo, wewe nenda kumfuata demu, lakini nilikuwa nimekupatia deal ya maana. Mwanangu hapo umekula mpunga wa kutosha yani.
Sasa sikia blaza. Sasa sikia blaza, wewe fanya mwanangu utafute hata mtu mwingine. Ila kwa mimi leo nitakuwa muone.
Unajua vijana wa sasa hivi sijui mpoje. Mnapewa madili mkiwa kuna kazi, hamhitaji kufanya kazi. Kama hamna kazi ndio mnalilia kazi.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi.
Oh mwanangu vipi?
Safi.
Kama kawa.
Ah, bwana Hope.
Mishe.
Mesha kama kawaida.
Sasa sikia mwanangu.
Nateseka we.
Wewe sikuwa unalalamika, oh sijui mchongo mchongo nini? Kuna mchongo sasa hapa.
Ah, huo mchongo kwa kunyanyua nondo au kwa uzege kitu gani baba?
Sio zege. Nimetoka kukutana na James hapo kaniambia kuna mchongo wa kuchimba shimo.
Shimo?
Changamkia mwanangu malundo hayo, sio unakaa kizembe mjini hapa bobu.
Unamaanisha ni muda huu?
Sasa hivi mjomba. James nimetoka kukutana naye hapo tu mtaa wa kati hapo. Alikuwa anaelekea Kitacheusi. Yaani ninavyomuona alikuwa anaelekea nyumbani kwake.
Kwa muda huu?
Sasa hivi. Oh, kwa vipi sasa mwanangu? Oh, kwa vipi sasa mwanangu? Mimi nakuelekeza mchongo, unaanza wewe si vijana wa siku hizi bangi zinawasumbua sana eti. Haya bana, mimi nishamaliza.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi. Hey, nateseka we.
Namtaka Tina wangu James. Anawacha tani. Yaani umenigusa pabaya. Namtaka Tina wangu aje upesi hapa.
Yaani unamzungumzia mpenzi wako nani? Yaani mpenzi wako yupo ambao unamzungumzia unakuja kuniulizia hapa mwanangu.
Yaani sikia. Oya boy sikia. Yaani usifanye kama kichaa, yaani mimi oya, mimi sio mwendawazimu. Yaani mpaka nakuja hapa mimi oya, mimi sio chizi bwana. Sikia. Namtaka bibi wangu, namtaka Cheusi wangu maniga. Yaani nitakuvuruga boy.
Sasa mwanangu, mimi mpenzi wako mimi naishi naye. Yaani maanake mimi sasa hivi naishi kwa mpenzi wako sasa. Au naishi naye yani maanake mpenzi wako. Kwa mwanangu. Kama umechanganyikiwa na mpenzi wako usiniletee uchizi wako ndugu yangu.
Ina maana James umemuoa Cheusi.
James, naongea na wewe. Oe, hili mwanangu umenigusa kwenye figo ujue. Yaani umenigusa kwenye moyo wangu. Namtaka kipenzi changu. Bila heshima wewe kuchimba usiku wa manane ni la nini?
Wa mwanangu, niachie basi.
Nipe majibu.
Sasa mwanangu, wewe unazungumzia shimo, yani kumbe kinachokusumbua hapa ni shimo. Shimo ilikuwa ni la mzee Asmani, ameniambia kwamba inatakiwa lichimbwe leo leo. Na alikuwa na shida, si unajua kule nanili michongo yangu ambayo huwa anaifanya. Lakini amenipatia kazi nikasema kwamba sio vyema kwamba nisiiache. Na kazi yake ilikuwa inatakiwa ifanye. Yaani mwisho ameniambia kwamba leo iwe mwisho na shimo lake leo limeshakamilika. Kwa hiyo nikafanyeje? Ikanibidi nitafute mtu wa kwenda kulichimba.
La mzee Asmani? Kwa kumbe napata picha. Sasa sita kwa makini. Boy, una siku hizo? Sasa mimi baada ya siku nikija hapa sitajali kwamba mmeenda kuchimba shimo la mzee Asmani, sijui la mzee sijui la nikija hapa namtaka mpenzi wangu. La sivyo ama zako maniga ama zako ama zangu. Yaani finish na kuua. Fala wewe.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi. Hey, nateseka we, nakonda we, maumivu yamejaa ndani ya moyo, nateseka we,
Niambie shoga yangu.
Safi. Natoka jana.
naumia we, siwezi sema kama nitakoma.
Huko ulikoenda vipi?
Ah, namshukuru Mungu. Ujue toka nilipokuacha jana huko vile vile yani.
Wewe acha tu shoga yangu. Unajua nini shoga yangu? Mimi kuna jambo nataka nikwambie.
Kitu gani tena?
Ila shoga yangu, si unajua wewe hapo friji lako haligandishi. Sasa ole wako nikwambie siri yangu, ukaenda kunitangazia huko mtaani. Maana mara kwa mara unanisumbua. Shoga yangu, mbona hauko sawa, si hauko hivi. Sasa leo nataka nikwambie hii siri ambayo inanisababisha mimi nikawa siko poa.
Kitu gani hicho shoga yangu?
Ushe kumkutaga mwanamke kwenye geto la mwanaume wako?
We, kwa umemfumania shemeji yangu? Usije kuniambia kwamba umemfumania?
Shoga yangu, mimi mwenzako kuna siku nikaa nimeenda kwa mpenzi wangu kama unavyonijua mimi. Baada ya kwenda pale, si nikamkuta mwanamke mwingine.
We, kwa umemfumania shemeji yangu?
Sasa nikwambie kitu. Baada ya kumkuta yule mwanamke mle ndani, namuuliza, ananiletea dharau.
Kwa kilichofuata?
Shogangu, nikajikuta nimechomoa kisu na nimemchoma.
We, kwa hiyo umeua? Usiniambie kama umeua wewe.
Sasa shogangu, hapo unachoshtuka ni nini?
Ah, siamini ya kwamba umeua. Lazima nishtuke.
Ndio maana nimekwambia wewe friji yako haligandishi. Yaani nimekwambia kitu kidogo tu unashtuka. Hivi wewe utaligandisha kwa hilo friji lako hili?
Ah, hamna bana shogangu sasa kutangaza, lakini jambo la kuua shogangu. Sawa lakini.
Sikufanya makusudi. Maana yule mwanamke aliniletea dharau sana, hata kama ni wewe ungeweza tu kuchukua maamuzi kama yale.
Kwa hiyo shemeji anajua kwamba umeua?
Mimi James sijamwambia hivi na yani nilivyokuwa yani na uoga mzito hivi, ningewezaje kumwambia mpenzi wangu kwamba mimi nimeua? Sijamwambia yani hata hapa yenyewe sijajua, kwa sababu wewe umenisumbua sana, ndio maana nimeamua nikwambie tu.
Sio mbaya, lakini nitakutunzia siri yako, usiwazi.
Nakuaminia shoga yangu, lakini kuna same time unazinguaga wewe.
Sio hivyo, siwezi nikakutangaza wewe, si unajua wewe ni udugu wangu.
Kwa siwezi kabisa. Nagandisha.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi.
Upo chini ya ulinzi.
Yaani kiukweli mimi sijaua. Yaani nilikuta hapa akiwa ameuawa. Yaani mimi sikumgusa hata kidogo. Afande, mimi kiukweli sijahusika na haya mauaji. Mimi siku ile nafika hapa nilikuta ameshauawa. Kwa hiyo nilikuwa nakuomba afande, tafadhali usinipeleke kituoni. Mimi sihusiki kwenye haya mauaji. Nakuomba tafadhali.
James, nilikuja hapa kwako mara ya mwisho kumuulizia Tina na ukaniambia kwamba hujui lolote kuhusu Tina na hujamuona. Na hapa naongea nini mzee wangu?
Mimi siku ile nafika hapa nilikuta yeye ameshauawa. Lakini mimi sikutaka kukuambia kwa sababu kama ningekwambia labda ungejisikia vibaya. Nilikuwa nataka nilimalize tu peke yangu. Afande, mimi kiukweli naomba usinipeleke kituoni.
Maelezo yako utatolea kituoni.
Huyu hajahusika na mauaji, lakini yupo aliyehusika na mauaji.
Utakuamini vipi?
Najua anakokaa. Twendeni niwapeleke. Askari, aliyehusika na mauaji ni huyu hapa.
Mpenzi wangu, hivi wewe ndio umehusika naye mauaji kweli? Yaani siku zote mimi nilikuwa nateseka. Nawaza ni nani ambaye amehusika na mauaji, kumbe ndo wewe.
Ni kweli mpenzi wangu, lakini naomba unisamehe. Yaani hata sikufikiria nilivyotumkuta yule mwanamke kwenye kile chumba chako, nikaamua tu yani nikanamuuliza tu kwamba unafanya nini, afu akana nijibu dharau. Nilivyoona ananijibu dharau, nikajikuta tu nachukua kisu na kumchoma. Sababu nilivyoangalia mimi na wewe tumetoka mbali sana mpenzi wangu. Si unajua kama mimi ninavyokupenda, yaani si unajua ninavyokupenda. Nilishindwa kujizuia. Hata hivyo sikuua kimakusudi, niliua kwa bahati mbaya tu mpenzi wangu. Naomba unisamehe.
Shemeji Zawadi. Wewe shemu wewe. Kwa hiyo kumbe ndio mhusika haya yote. Yaani nilikuuliza lakini shemeji kuhusu mpenzi wangu Tina kwamba kuna sehemu kama labda umemuona, lakini ukakata kata kata shemeji. Sasa hebu ona. Shemu, leo inaniuma sana. Na kama ingekuwa sio sheria shemeji, ningekukatakata mapema, yani ningekukata, yani ungefika kwenye mikono yangu shemu. Lakini kwa sababu sheria ipo, haina shida, acha sheria ichukue mkondo wake. Lakini shemeji, inaniuma sana shemeji yangu. Yule alikuwa sio tu alikuwa mpenzi wangu, bali alikuwa ni mchumba wangu, na wewe mwenyewe uko unafahamu kuhusu hilo. Lakini sawa. Hiyo ndio adhabu yako.
Shem, mimi naomba unisamehe. Sikujua kwamba yule ni mpenzi wako. Nilijua kuwa mpenzi wa James, ndio maana nikachukua maamuzi kama yale.
Lakini mpenzi wangu, usingefanya maamuzi pasipo kufikiria.
Unatakiwa ufikirie kwanza, alafu ndio ufanye maamuzi. Sasa hivi ona sasa unaenda kuishia jela. Ona sasa. Lakini siwezi kukulaumu sana. Mimi ndo nilisababisha haya yote. Niliyechukua chumba changu na kumpa mshikaji wangu hali ya kuwa najua nalala na mpenzi wangu. Nilikuwa nakuomba unisamee mpenzi wangu.
Hata kama ni wewe mpenzi wangu ndo umekukuta vile, alafu mtu unamuuliza anakujibu, yaani unaongea hichi naye anaongea hichi, ungefanyaje? Yaani hata sikuwaza, yaani hata sikufikiria, yaani tu niliwaza tu hivyo hivyo, lakini nimeamini usifanye kitu bila kufikiria.
No discussion, uko chini ya ulinzi.
Action.
Yupo aliohusika na mauaji.
Huyu hajahusika na mimi.
No, unaanzia kati.
Serious. Action. Action.
Upo chini ya ulinzi.
Usiangalie juu, umeangalia juu, mimi natoka chini hapa. Mimi natoka chini hapa, niangalie mimi nitakuwa chini hapa mpaka nainuka.
Ah, poa poa. Sawa, acha ujinga. Tulie, nipo kazi, nipo kazi. Nimekula maamuzi.
Kwa nini kila kitu ni mimi? Mateso yote eti ni mimi, shida zote mwanenu mimi. Hey, nateseka we, nakonda we, maumivu yamejaa ndani ya moyo. Nateseka we, naumia we,